Nimeambiwa ya kwamba kauli mbiu ya mwaka 2023 inasema Children for Climate Action Building a Resilient Tomorrow, yani mjengee mtoto uwezo wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hii connection ya jinsi gani haki za watoto na athari za mabadiliko ya tabia nchi ni jambo la msingi sana. Ndio maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kuweka sera za ulinzaji wa mazingira, sera yetu ya mwaka 2021 na utekelezaji wetu wa sheria sura namba 191 na kanuni zake za mwaka 2015 na mwaka 2021 tulizorejea. Zote zinaonyesha jinsi gani tunaweza tukalinda watoto wetu. Lakini kubwa katika utekelezaji wa mkataba wa Paris ambao umeonyesha ya kwamba lazima tupambane na ongezeko la joto. Duniani tunaona kiwango cha joto sehemu zingine zinaongezeka zaidi ya degree 40 temperature, ambao watoto wengine wanasuffocate, wanashindwa kuishi. Yote athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaenda katika swala zima la watoto. Ndio maana katika kulinda haki za watoto Tanzania tumeamua kufanya yote katika elimu. Ndio maana hivi sasa hivi tunaona kazi kubwa ya serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, investment kubwa ya ujenzi wa madarasa, investment kubwa ya kutoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wale wa ngazi ya chini mpaka wanafika vyuo vikuu, ujenzi wa miundombinu na kutoa huduma stahiki kwa ajili ya kusaidia watoto. Lakini hata katika sekta ya afya unaona uwekezaji mkubwa ulioelekeza katika ujenzi wa miundombinu ya sekta ya afya, ukianzia ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya. Leo hii katika East and Central Africa, Tanzania imekuwa ni mfano outstanding performance katika ujenzi wa vituo vya afya. Piga makofi tafadhali. Hii yote kazi kubwa. Hospitali za kanda zote ambazo MRI lazima ilikuwa uende katika hospitali kubwa, KCMC, Muhimbili, Bugando. Leo hii kazi kubwa kila mikoa imepelekwa vifaa vya CT scan, SMR, MRI kwa ajili ya kusaidia watu waweze kuishi maisha salama, hususan kuwalinda watoto wetu.